What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo niko na Happiness. Huyu ni makeup artist ama mtu ambaye anahusika katika masuala ya kuremba remba watu nyuso zao na nini. Lakini vile vile alikuwa mke wa BekaFlavor. Alikuwa, si ndio tuseme hivyo eh?
Yeah.
Yes, kwa sababu sasa hivi hawako tena pamoja. Ilikuwaje hawako pamoja, utaweza kuyasikia yote hapa. Lakini for now, acha kwanza tumfahamu. Ni aje Happiness, uko fresh?
Fresh kabisa.
Nimefurahi na kukuona karibu kwanza by the way.
Nimefurahi kukuona pia.
Okay. Sawa, tuzungumze kwanza kuhusiana na masuala ya makeup. By the way, kuna picha ambayo ina trend sasa hivi ya Dulivani mtandaoni. Na nafahamu kwamba wewe ndo uliifanya ile makeup, picha ambayo inamuonesha Dulivani amefanana na Nandy na nini. Ilikuwaje, mliamua tu kwamba kufanya kitu kama kile ama ilikuwa ni sehemu ya kazi yake?
Na ni sehemu ya kazi yake. Yule ni mchekeshaji.
Okay.
Kwa hiyo nadhani alikaa akafikiria idea yake, akaja, hepi tufanye hichi kitu. Well, of course tukafanya, kikatokea kitu kizuri kama hivyo. Watu wengine wamechanganyikiwa Insta huko wanamwambia yeah, Nandy, wengine wanamtukana, lakini yeye nadhani alichokuwa anakitaka amekifanikisha.
Amefanana na Nandy. Okay. Safi. Kazi ya makeup umeanza kuifanya lini kwanza? Na ni professional yako ama tu ni sehemu ya talent? Kwa sababu naamini kuna wadada wengine wanajishughulisha kufanya hizi kazi kwa sababu tu pengine wanapenda na nini, ila sio kwamba wamesomea. Kwako wewe likoje?
Mimi makeup kwa kweli nimeanza kupenda tangu mdogo. Ila yeah, nadhani ni talent nilizaliwa nayo. Nilikuwa napenda urembo tangu mdogo.
Okay.
Lakini nimekuwa mkubwa nika mambo nayo yanabadilika.
Yeah.
Makeup inazidi kukua. Kwa hiyo nikaingia darasani kabisa, nimekaa, nimejifunza, nikasomea.
Okay. Na una muda gani unafanya kazi ya makeup?
Na miaka, mwaka, muda mwingi nilikuwa natumia kujifunza. Kwa hiyo kuanza kabisa nadhani huu ni mwezi wa 5.
Kwa na miezi 5 tu kwenye.
Yeah.
Okay. Safi. Na wewe Happiness, labda da ni nyumbani na nini, kwa kuzaliwa ni wapi?
Mimi kuzaliwa ni wa Arusha, wilaya ya Karatu.
Ah. Bwana, watu Arusha wote weupe bwana, eh? Kina Nandy, kina nani wote weupe.
Ya kule alhamdulillah tumejaliwa rangi, Mungu atubariki.
Kwa nini lakini? Sawa, kwa hivyo baba na mama wote wako Arusha.
Baba yangu bahati mbaya hatupo naye duniani, ila mama ipo Arusha.
Ah, pole sana. Okay. Na kusoma nini shule, kwa maana shule ya msingi na nini zote umesoma Arusha?
Shule ya msingi ya nyumbani, sekondari nyumbani, ila nini chuo nikasomea Arusha mjini kabisa.
Okay.
Yeah.
Baada hapo ndo kaja mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha.
Ya, baada ya hapo ndo ya nikaja mjini kutafuta maisha.
Okay. Safi. Ongezeko labda la wadada ambao wanafanya makeup lina kuchallenge kiasi gani? Kwa sababu una miezi 5 tu tangia umeanza kufanya kazi ya makeup na kuna watu wengi, mastaa wengi wanafanya hizo kazi sasa hivi. Kwako wewe kuna changamoto kiasi gani kucompete ama kushindana na hao wengine ambao wapo?
Kiukweli changamoto ni kubwa, yani ni kubwa sana. Yani ukiachana na mastaa, kila siku kuna makeup artist wapya, wanajifunza, wanafungua vitu vizuri, yani saluni nzuri na nini, ila mimi naamini sana kazi yangu.
Okay.
Yani naiamini kazi yangu na watu wanaokuja mimi sana sana huwa wanafuata kazi yangu. Kuna kwingine pengine mtu anafuata location nzuri, ila mimi kwangu naamini wanafuata kazi zangu na customer care yangu, na kuna jinsi ambavyo najitahidi kuwa karibu na wateja wangu.
Okay.
Kwa sababu ya siwezi kucompete, yani sijui nikwambieje, competition ni kubwa sana sana. Kwa hiyo kuna techniques zangu tu ndogo ndogo najaribu kuwa win customers wangu na Mungu anasaidia alhamdulillah.
Okay. No, safi. At least naona mambo mazuri. Ukipita kwenye page yake imependeza sana na nini. Na nimeona vile vile una YouTube channel.
Ya ndio ninayo.
Okay, hii kwa ajili ya kuupload vitu vyako vya makeup.
Ndio makeup na napanga soon kwanza na massage kuifanya online.
Oh. Okay. Kwa hivyo una uwezo vile vile kufanya massage.
Yeah, huwa nafanya na massage.
Oh.
Yeah.
Pale pale ofisini kwako ama kuna sehemu nyingine?
Massage kwa sasa hivi nafanya online, yani namfuata mteja.
Oh, kwa mtu akikuita na nini ndo unamfuata.
Yeah, ndio.
Ushakutana na changamoto gani? Naamini kwenye kufanya massage kuna mengi sana mnakutana nayo, especially unapoenda kumfanyia labda mwanaume na nini. Changamoto gani ambayo umekutana nayo ukasema no, hii kweli sio sawa?
Kiukweli mimi kwa sasa hivi sijakutana na changamoto kubwa kihivyo. Wateja wengi naokutana nao ni wastaarabu. Ila nikitoka pale lazima kama mwanaume. Mimi of course na mimi sina kasoro. Kama mwanaume alokamilika lazima sometimes anakuwa anatamani.
Yeah. Sema tu kwamba ni mrembo, si tu una kasoro kwamba ni mrembo, au sio? Si unataka kumaanisha hicho?
Yeah, kwa hiyo changamoto kwamba ile amna. Wengi wateja wangu naokutana nao wanajua mimi nafanya therapy.
Okay.
Sifanyi massage kama starehe, nafanya kama therapy. Kuna wale watu wana maumivu ya mgongo, ya kiuno, miguu, yani nafanya kama unajua kuwasaidia kama tiba.
Okay.
Kwa hiyo wateja wangu wengi huwa nawaelewesha kabla sijaenda kuwafanyia. Na wengi wanaonitafuta mimi wanajua kabisa kama nafanya therapy.
Okay.
Sifanyi kama starehe. Kwa hiyo pia ukitoka pale labda Nje tu na pale mtu anaweza aka express feelings zake ki tofauti nje na kazi. Kwa hiyo hiyo huwa haizuiliki.
Kwa mtu kama pengine ana matatizo au na nini, wewe ni kama sehemu ya kumpa tiba.
Ya, mimi kama daktari tu.
Okay. Okay, na mtu labda una utaratibu ukoje kwamba anakupigia simu njoo na nini, na unawezaje kumwamini mteja kwamba sehemu unayoenda ni salama? Kwa sababu naamini haya masuala ya mtu kukuita huelewi, unaenda tu sehemu ambayo pengine huifahamu.
Ya, asilimia kubwa wateja wanafuataga hotelini.
Ah, okay.
Sio mimi, tuko wengi, tuko kama watatu. Tukifika hotelini huwa tunatoa kabisa taarifa kwamba pale reception tunaenda kufanya kazi.
Yeah.
In case ya imetokea chochote watakuja kutusaidia. Kwa hiyo huwa tunasema kabisa.
Okay.
Yeah.
Na unatembea na timu yako?
Ya mmoja mmoja mmoja, tunaenda wawili, yani mimi na mwenzangu.
Okay.
Ndio.
Safi. Gharama zikoje labda kwa mtu ambaye anataka umfuate sasa umfanyie massage?
Inategemea, kuna full body, kuna half, kuna scrub.
Like full body sasa ni kila kitu hapo tumefanya kila kitu. Inaenda kwenye shilingi ngapi?
Nadhani hiyo ni tuweke tu makubaliano ya mimi na mteja.
Ah, okay, makubaliano ya kati yako na mteja.
Ya, ndio.
Okay. Safi bwana, anaitwa Happiness kama nilivyomtambulisha mwanzoni, ni makeup artist lakini amekuambia anafanya massage vile vile. So huyu alikuwa ni mke wa BekaFlavor, member wa kundi la zamani la Yamoto Band, lakini ametokea kutokea hapo katikati, ndio hivyo tena hawako pamoja. Kiufupi kwenye Valentine hii kwako ilikuwa umesherehekea ukiwa single, si ndio?
Ya, kwa kweli.
Sawa, tuanzie hapa, mlikutana wapi kwanza na BekaFlavor kwa mara ya kwanza?
Tulikutana Arusha, yani yeye alikuja kufanya show.
Okay. Kipindi kile ilikuwa moto.
Ya, walikuwa ya moto wakuja kufanya show kama kundi, akanitafuta. Na mimi mwanzo nilikuwa sijui kama, yani sikuwahi kuwasiliana naye wakati yuko Dar. Alikuwa anawasiliana na mtu ambaye alikuwa anajifanya mimi, huyo dada.
Okay.
Kwa hiyo alipofika Arusha alimtafuta dada kwamba nataka nikuone. Yule dada sasa akakosa cha kufanya. Ataendaje kumuona na yeye sio mimi. Ikabidi akaniambia, "Happy bwana, nisaidie kwenda kumuona wewe kaka, mimi tuko tunachati naye hivi na hivi." Akanielezea ukweli. Kibinadamu nikamuelewa. Ni usiku alikuwa anataka niende kwenye show, nikashindwa, nikaenda asubuhi. Asubuhi nimefika kwenye show, I mean hotelini alikokuwa anakaa, nikamwambia ukweli, bwana mimi sijawahi kuchat na wewe.
Okay.
Ulikuwa unachat na mtu mwingine tofauti kabisa hivyo, na yule dada akamwambia ukweli. Basi mambo ndo
Kwa dada alikuwa kama ni catfish tunasema kwamba alikuwa anaweka picha zako kwenye akaunti yake.
ya yule dada sana, na alikuwa ananiomba sana nitumie picha, akiwa nimepost picha nzuri, nimeweka picha nzuri WhatsApp pale, nitumie, anachukua anaweka kwake.
Okay.
Mimi nikajua mapenzi ya kawaida, kumbe anadanganya watu.
Kwa hivyo Beka akajua anachat na wewe kumbe ni mtu mwingine.
Ya, Beka akadanganyika na picha, mwisho wa siku.
Oh yeah.
Na nashukuru sisi ndio kesho tufikisha hapa uongo wa yule dada ulikuja kuleta ukweli.
Okay, na kipindi hicho labda wewe ulikuwa single ama ulikuwa kwenye mahusiano?
Nilikuwa single, nilikuta nilikuwa single.
Okay. Na ilikuwaje kwamba kuamini, okay, yani kuhamisha zile hisia haraka haraka hivyo kwa mtu ambaye pengine ulikuwa umtegemee kama utakuja kuwa naye, kwa sababu tayari aliyekuwa amemjengea hisia Beka ni mtu mwingine, ila kwa kutumia picha zako na wewe umekuja kupewa kitu ambacho pengine hukuwa umekipanga ama kukutarajia. Ilikuwa na urahisi gani wewe kuweza kuhamisha feeling na kuanza kumpenda Beka?
Unajua mimi huwa naamini wanawake tunaweza kujifunza kupenda.
Yeah.
Tofauti na wanaume, nyie huwa mnatamani kwanza, lakini sisi huwa tunapenda taratibu.
Kweli eh?
Kwa mimi Beka nilimpenda, sikumpenda ile ghafla pale, no. Nilijifunza kumpenda.
Okay.
Ya, na niliweza nikampenda mpaka ikapitiliza. Ile nayo ilikuwa tatizo.
Oh yeah.
Ya.
So yeye ndo akakutoa Arusha kukuleta Dar.
Ndio. Ya.
Hapa mkaanza maisha ya kuishi wote, sio?
No, nilipofika Dar sikufikia kwake.
Yeah.
Nilipanga kwangu. Nilipopata ujauzito ndo tukaanza kuishi pamoja.
Okay. Na kupanga ina maana yeye kama alikuleta, which means alikuwa anagharamikia masuala ya kodi kuhakikisha umekaa sawa na nini.
Hapana, hapana, hapana. Nilikuwa najigharamikia mwenyewe. Alikuwa ananichangia kidogo dogo, sio kodi, no, matumizi tu ya kawaida basi. Yeah.
Lakini lengo la kuja Dar ilikuwa ni yeye, yani yeye ndo alikubadilisha mawazo ya kufanya uhamie huku.
Ndio.
Okay. Sawa, na process ikawaje hapo kwamba mkaja sasa ndo mmeingia kwenye mahusiano, ujauzito, wazazi walikuwa wanafahamu ama ilikuwa tu ndo zile kwamba mahusiano haya tunayafahamu ya kizungu wanasema eh?
Nilipopata ujauzito, kwanza kabisa nilimwambia aje nyumbani kujitambulisha. Of course alishakujaga kama mara mbili kabla, lakini hiyo tulitaka iwe rasmi. Kwa hiyo alikuja na kaka yake kujitambulisha rasmi na wakatoa posa, ndo nikaanza kuishi naye. Kwa hiyo nilianza kuishi naye baada ya kutolewa posa.
Na tulipangiwa muda wa kutoa mahari. Bahati mbaya hatukufikia huko kote, tuliishia barabarani.
Kwenye zoezi la mahari alikufika yani.
Ya, tukufikia huko, hatukutoa mahari, yani tulipotoa posa tumekaa kama miaka 2, nimejifungua, mtoto amekua. Vitu vikawa vinazidi tu kuharibika kuharibika basi.
Okay, na labda nikurudisha pale mwaka gani ambayo mlikutana hiyo ambapo alikuja Arusha sasa ndo mkaanza kutengeneza hiyo bond ya kuwa na mahusiano?
Mwaka alokuja mwanzo kabisa ilikuwa 2014 ya.
Yeah, mwanzoni kabisa. 2014.
Ndio.
Na kwa hivyo mlivyoingia ndo hivyo masuala ya kulipiana mahari hakukamilika na ndo tayari ushashika ujauzito.
Ya ujauzito nilishika mwaka juzi.
Okay.
Ndio ndo alikuja nyumbani mwaka huo huo, mwaka juzi mwezi wa 4.
Okay. So wazazi wakaridhia kwamba nyinyi muendelee kuishi pamoja mbali na kwamba mahari haijalipwa.
Kiukweli hatukuomba hata ruhusa kwamba tunaishi pamoja.
Au.
Yeah, mimi nilifika tu Dar tukaamua kwa nini nilipe kodi wakati kuna kwake. Tukaamua tupunguze bajeti zisiwe nyingi, tusave kwa sababu ya mtoto, ndo tukaamua tuishi pamoja.
Okay. Ndo maisha yakaendelea hapo sasa. Na nini sasa ambacho kimekuja kutokea ambacho kimewatenganisha? Kwa sababu kama mmeweza kupata mpaka mtoto, though ndo hivyo familia ilikuwa ifahamu, ina maana hata mgogoro wenu hamkuishirikisha familia wakati mmetofautiana, kwa sababu tayari nyinyi hamtambuliki kule, si ndio?
Tunatambulika, familia zote mbili zinajua.
Yeah, lakini ilikuwa zinafahamu kwamba mnaishi pamoja tena.
Ndio.
Oh, yeah.
Ilifika wakati yani ilifika muda walijua tu.
Oh.
Automatic walijua.
Okay.
Yeah. Na nilipojifungua walikuja, kwa hiyo walijua.
Okay. Miaka yote hiyo tena mmepata mtoto, nini ambacho kimeweza kutokea kimefanya sasa hivi tunamzungumza kwamba Beka ni ex boyfriend wako?
Yani mambo yalitokea tu, yani unajua hamna kitu kikubwa hicho ambacho watu wanafikiria. Ni vitu vyote vya kawaida ambavyo naamini binadamu yeyote anafanya huko. Lakini ni basi tu kwa sababu yeye ni star tumeamua vizuri. Lakini ni vitu vya kawaida sana sana sana, ila nadhani tulichoka tu. Kikubwa tulichoka. Yani mahusiano yalikuwa yanaboa.
Mlichokana yani? Kwa nini anaboa?
Yanaboa kwa sababu yani hakukuwa na kitu kipya yani. Kila kitu kila siku mambo ni yale yale. Unajua kuna muda hata mke na mume inabidi sometimes muwe mna update, yani mnatukata viauti, vi surprise, vinini. Sasa yetu yani ilikuwa inaboa tu kama wazee, yani mahusiano yetu yalikuwa kama wazee. Kwa hiyo kikubwa tulichoka.
Alikuwa anafanya haya mahusiano yaonekana ya kizee ni wewe ama yeye au wote?
Of course ni Beka. Beka bwana ana mambo anaelekeza ustaa sana. Yaani hatuwezi hata kusema tunatoka, sijui kama ni mastaa wote wanaishi hivyo, ila huwa hapendi, yani anajifanya yeye mgumu, hawezi kuwa romantic, hawezi
Sasa miaka yote ulikuwa huyaoni hayo, kwa nini yamekuja kuonekana sasa hivi?
nayaona, na of course tulikuwa tunapiga, yani nilikuwa najaribu sana kumbadilisha. Unajua mwanamke wa akipenda sometimes yeah, natamani kweli kuna jinsi kwa natamani tuishi na najaribu kumfanya aishi kama vile hataki, yani unaona kabisa ifika tu nikakata tamaa.
Yeah.
Sio hivyo tu kwa romantic na vitu kibao, yani mahusiano tu yalichosha, hakuna kitu kipya. Yani vitu vile vile kila siku tuko tu ndani, kila siku ugomvi, kila siku vita vita basi.
Okay. Kwa hivyo sio kwamba ulimfumania, sio kwamba alichepuka kuwa na mwanamke mwingine.
Huko kuchepuka hakukufanya tutengane.
Ulikuja kugundua pengine ama kufanya research yako kwa nini pengine amebadilika, ama ndo ulivyomkuta hivyo, kuonekana kwamba anavimba kama unavyosema na nini?
Kwa kweli siwezi kumlaumu sana hata huko kuchepuka. Unajua sisi mahusiano yetu yalikuwa ya mbali. Muda mwingi mahusiano yetu, mimi nilikuwa Arusha. Nyumbani huko nilikuwa na biashara yangu kule nyumbani. Kwa hiyo huku Beka naye alikuwa, unajua yeye ni msanii, alafu anazunguka mikoa mingi mingi. Imagine namwacha mwenyewe, namuona kila baada ya miezi 6 au miezi 4 tuseme. Na nikija nakaa wiki, wiki 2 narudi nyumbani.
Kwa hivyo kukaa kwako Dar na kusema ulikuwa sio kwamba unakaa muda wote.
Kwa hiyo ile mwanzo yani kabla sijahamia sasa.
Okay.
Sasa nadhani ile nayo ilikuwa inasababisha yeye achepuke. Kibinadamu tu, hata wewe ni mwanaume, unaweza kukaa kweli miezi 6 unamsubiri mtu yuko mbali. Ni uongo eh? Kwa hiyo nilimuelewa, nilielewa kwa nini alichepuka, na ndio maana hata yule mwanamke alipokuja kudai ana mimba sikugombana naye.
Kwa hivyo kuna mwanamke ambaye alimpa mimba wakati mko na mahusiano na wewe.
Nilielewa. Ya ndio kuna mwanamke naye alikuja akasema na mimba. Na huyo mwanamke alikuwa naye kipindi mimi niko nyumbani. Kwa hiyo nilimuelewa, kibinadamu nilielewa alishindwa kama mwanaume kuvumilia.
Oh.
Ndio maana haikusababisha tukaachana. Ya niliumia tu, na ni kweli nililia sana, lakini nilimuelewa na aliisha na tukawa tunaishi kwa amani kabisa na huyo.
Hata sikuwahi kugombana na huyo mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa amani kabisa na alibadilika. Kwa kikubwa sio hicho, sio kuchepuka wala, yani ni basi tu mambo tu ya kawaida.
Okay, so wewe uliridhia kwamba mbali na kwamba baada ya kusikia kupewa taarifa hizo za mwanamke mwingine ambaye amepewa ujauzito na mpenzi wako ama baba mzazi wa mtoto wako, ukaona ni sio hukumind, yani ukaona ni fresh tu maisha yaendelee.
Tulichoka.
Hiyo haikuwa sababu ya nyinyi kuachana. Mmekuja kuachana kwa sababu ambayo unasema mahusiano kama yanaboa.
Yeah. Yeah, hiyo mimi nilichukulia kama nilivyokuambia. Nilichukulia kama alishindwa kama mwanaume. Alikuwa anataka kujiridhisha tu, bahati mbaya ikatokea mimba. Basi nikamwelewa. Sio kwa sababu haikuwa tabia yake, kwamba sijawahi kumshika tena mara nyingine. Ndio hiyo moja. Kwa hiyo nilimuelewa na nilimsamehe.
Wewe mwanamke aliendelea naye kuwa na mahusiano?
Sielewi hapo, mimi mwenyewe sielewi, siwezi kumsemea, ila huwa nakutaga wanaendelea kuchati tangu mpaka mara ya mwisho. Nilikuwa nakuta wanaendelea kuwasiliana, japo sijui sababu ya wao kuwasiliana, lakini nilikuwa nakuta wanaendelea kuwasiliana.
Sasa ulikuwa na urahisi gani wa kuamua kwamba nitengane naye, ama ni nani aliyemwacha mwenzio atakuja kuniambia kwenye hilo, wakati unajua kabisa tayari mna mtoto? Unajua ni ngumu sana, at least mngekuwa pengine hamna mtoto kidogo inakuwa ni jambo la kawaida, lakini mna mtoto ambaye anahitaji malezi ya pande zote mbili, kwa maana ya baba na mama.
Yeah.
Then kulikuwa kuna urahisi gani wewe kufikiria like okay, ama ni yeye ambaye aliamua kwamba muachane sasa hivi na nini, mahusiano haya hayana vibe kama unavyosema?
Sijui nikwambie, yani ilitokea tulikosana kidogo, tulipishana. Kwa katika kupishana kule bwana, mimi nikamwambia ya tuachane kidogo.
Wewe ndio uliyesema kwamba muachane.
Yeah. Tuligombana, tulikuwa tunagombana kwa wote, tulikuwa na hasira. Kwa hiyo tuliachana wote pamoja.
Yaani ilikuwa tu hivyo just mmegombana mkaachana kwa muda huo.
Yeah, yani mdogo mimi huwa na hasira kidogo za ajabu. Anasema ni kitu yani nimekirudia mara nyingi, nimekiongea sana. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa nimechoka, yani sikutaka hata kuendelea kuongelea kitu ambacho kila siku tunaongelea, kila siku tunagombana hicho hicho, afu mtu hataki kubadilika, hataki kunielewa. Kwa hiyo siku sikutaka kuongea, ni mimi nilitaka tu hiyo siku niliamua tu embu ngoja kwanza. Pengine ni kwa sababu nipo kila siku, anaona kama siwezi kufanya chochote. Embu ngoja kwanza niondoke. Kwa hiyo nashukuru nimeondoka. Na amani sasa hivi.
Okay. Na yeye alikubali kirahisi rahisi tu kwamba okay, akuruhusu uende.
Yeah, ndio. Yani kabisa, na hata kuniambia kwamba mtu kakosea au tumekosana, kuna ile labda kugombana sana, yani haijawahi kutokea, kwa maana yake tuliachana wote.
Unahisi labda pengine mliingia kwenye mahusiano kwa bahati mbaya, ndio maana imekuwa rahisi kuachana?
Hapana. Na haiwezi kuwa bahati mbaya. Tungekuwa tujazaa ningesema hata hivyo. Haiwezi kuwa bahati mbaya, na sisi ni ndugu milele.
Okay.
Tumeunganishwa kwa damu. Kwa hiyo haiwezi kuwa bahati mbaya. Na mimi ni kwa mipango ya Mungu, sisi tukutane, tuwe na pengine bila Beka hata wewe usingekuwa unanijua, watu kibao wasingekuwa wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kuwa bahati mbaya. Na mimi nilipangwa nikutane naye ili tufike hapa tulipofikia.
Okay. Na ugomvi wenu sasa mlishirikisha familia, maanake mpaka kufika kwenye stage hiyo, na kama unasema kwamba familia kuna muda zilikuwa zinajua mnakaa pamoja plus mtoto ambaye mnaye, mlishirikisha familia ama mliamua tu kuamua nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mlianzisha mahusiano?
Tulishirikisha familia zote mbili. Ya, mama, yani walikuja kujua tu, mimi nilikuwa nishaondoka na Beka ndo walitoa taarifa kwetu kwamba Happy ameondoka, siko naye tena kwangu. Kwa hiyo hivyo mamangu naye akanipigia simu, kwa hiyo ndo nimeamua hivyo. Nikamwambia yeye kweli kweli. Basi kwao nako akatoa taarifa kwamba Happy kaondoka, tumeamua hivyo tukae kila mtu kivyake hivyo, tutalea mtoto tu na tunalea mtoto tu hivyo basi.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Mwaka na miezi 4.
Mwaka na miezi 4, bado mdogo sana.
Yeah, sio sana. Mkubwa, mkaka mkubwa kabisa. Ujue mkubwa wewe.
Mwaka mmoja na miezi 4 bado mdogo bana. Itakuwa tunaendelea kunyonya kwa sababu watoto si wanataka kunyonya mpaka miaka 2 au?
Wa miaka hiyo. Wa siku hizi wanakuwa haraka haraka.
Okay, na wewe sasa hivi ndo uko naye, unakaa naye na nini?
Ya, ndio.
Malezi ana, by the way, kwanza mmeachana lini? Yaani ile serious kabisa mmeachana ni lini?
Disemba mwaka jana.
Mwaka jana. Okay. Na tangia mmeachana bado mawasiliano yapo, kwa maana kwamba yeye kuwa responsible ama kuwajibika kama baba kwa mtoto?
Sana. Yaani huwa tena yeye nadhani ana alamu zake.
Simkumbushi kwamba kuna ile oh baba fulani namba ila matumizi hiyo sijui, no. Yeye mwenyewe anajiongeza, ikifika siku fulani anajua kabisa leo nataka nitumie hela, nashangaa tu nikiamka asubuhi nakuta kashanitumia matumizi hivyo.
Okay.
Kwa hiyo anawajibika asilimia zote kwa maana na namshukuru kwa hilo.
Okay, kwa mtu ambaye sasa hivi anaweza kuangalia unavyoongea kuhusiana kwamba like mliona kwamba amefika stage mahusiano hayana vibe, yani ya kizee yanazeesha na nini. Anaweza akasema pengine ulipata mtu mwingine ambaye anakupa hayo ambayo ulikuwa unayakosa kwa Beka. Hili utalizungumziaje?
Hapana, sina mtu ananipa chochote ambacho nilikuwa nakosa. Mimi niko single yani.
Uko single.
Ya, najipa mwenyewe sasa hivi. Yeah, kama nilikuwa natamani kutoka out na yeye hataki, sasa hizi najitoa mwenyewe. Nilikuwa natamani hivyo hivyo. Vitu vingine na mimi nitafanya na mume wangu mtarajiwa.
So ushafikia mpaka kwenye stage ya kwamba unategemea tena kuolewa na mwanaume mwingine?
No, ni maombi yangu kila siku.
Okay, kwa hivyo hutarajii kurudiana na Beka?
Hapana.
Hata akisema anataka mrudiane huko tayari.
Hapana, sijui atakuja kwa gia gani. Najua hakuna kipi ambacho nitaenda kukikuta, vyote ni vya zamani, vile vile tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unafikiri labda Beka hakuwa type yako?
sio mambo ya typo.
Maana kama anakosa hivyo vitu, which means hakuwa mwanaume wa aina ambayo unamtafuta wewe.
Mimi sina sijui nikwambie sifa ambazo najua nataka mwanaume sijui awe hivyo hivyo, no. Nadhani ni inatokea tu, hata wewe sio kwamba kila unachotamani kukipata lazima ukipate. Vingine vinakuja tu automatic, unavikubali, unaendelea navyo.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa nataka kwamba eti nataka mwanaume wa type fulani hii, hapana. Ila kuna jinsi tu ambavyo mimi natamani kuishi na mwanaume wangu. Kwa Beka alikuwa kidogo hanielewi, yani haelewi. Sijui kama ni mimi tu, sijui kama ni ndo alivyo, ila alikuwa hanielewi.
Lakini kipindi hicho mnaingia ulikuwa na matumaini ya kwamba pengine atakuja kubadilika au?
Ya, nilikuwa najua kama tutakuja kuelewana, tutakuja kwenda sawa. Lakini nilifeli, sasa sijui nilikuwa nakosea wapi.
Okay. Sawa, Happiness anasema yuko single, ready to mingle au vipi?
No, no, no.
Sasa unasema unamzungumzia mwanaume mtarajiwa. So which means umefunga mageti ama mageti yamefungwa?
Baadaye baadaye kidogo, baadaye baadaye.
Mageti yamefunguliwa, hayajafunguliwa bado.
Bado, bado, bado.
Okay, bado unahitaji muda kidogo wa kutulia.
Ndio, unajua wanasema hutakiwi kuingia na maumivu ya mtu mwingine kwenye mahusiano.
Yeah.
Ile itakufanya mahusiano yako yawe magumu na hamwezi kudumu. Kwa mimi nataka kwanza niwe sawa, ni fix moyo wangu kabla kuingia kwenye mahusiano mengine, nisije nikamuumiza huyo mwingine. Yaani sio, na natamani mahusiano yangu yanayofuata yawe ya mwisho.
Okay.
Ya, kwa hiyo sina haraka.
Umejiandaje kwenye changamoto ya kumlea mwanao, kwa sababu sasa hivi kama unavyosema unategemea kuolewa, ikitokea unaolewa na mwanaume mwingine, mwanaume huyu ambaye sio baba halali sasa wa mwanao, changamoto hii ikoje? Kwa sababu naamini kumekuwa kuna hizo watoto wanapata shida sana kulelewa na baba tofauti au mama tofauti.
Ndio maana sina haraka kwa sababu nina mtoto. Yaani mwanaume ambaye atakuwa mume wangu lazima kwanza akubaliane na mwanangu. Yaani lazima kwanza ampende mwanangu. Siwezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hampendi mwanangu. Yaani hiyo kusema kweli siwezi kumpenda hata mimi. Kwa hiyo ili tuende sawa, lazima kwanza yeye akubali kwamba kanikuta na mtoto, aamue kunipenda na mtoto. Yaani akubali na kuwa hata baba, japo mtoto ana baba yake, lakini akishakuwa mume wangu tayari naye ni baba yake. Kwa hiyo ni sharti ya kwanza lazima akubaliane na hali halisi. Na hata mimi nikimkuta yeye na mtoto lazima yani nitakubaliana na hiyo hali, tutalea watoto wote kama wa kwangu hivyo.
Okay, wewe ni aina ya mwanamke ambaye unaamini kulelewa na mwanaume sana, kwa maana kwamba kusaidiwa, mbali na kwamba sasa hivi unajifanyia kazi peke yako. Ni aina ya mwanamke ambaye una imani hiyo?
Kiukweli sio mimi ni mtafutaji. Kwa sababu napenda kujitafutia, kwa sababu sipendi kusubiri kwa mtu. Yaani kila kitu, ila pia sio kwamba it is take support. Kama mwanamke pia na mimi nataka support. Natamani kupata mtu wa kunisupport. Sometimes mwenyewe pia inakuwa ngumu. Kila kitu.
Okay.
Ya, kwa muda mwingine pia natamani kupata boyfriend ambaye au mume ambaye atakuwa ananisupport katika kazi zangu. Ya kimawazo, kiuchumi, kivyovyote tu. Imradi awe ananisupport. Kwa hiyo siwezi kusema eti sitaki kabisa support, uongo huo.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako walikuwa wanakufahamu kwa maana yale ya wale members wengine Mbosso, kuna Aslay pamoja na nani yule Masauti,
Yeah, wote walikuwa wananifahamu japo ya ndio, wote wananifahamu.
Enoch Bella.
Okay. Wao wamelichukuliaje? Mlikuwa mnawasiliana pengine like as a family na nini, kwa sababu mbali na kwamba wale sio tena member wa kundi la Yamoto, ila bado wana ile bond ya kwamba walikuwa marafiki na nini.
Oh, huwa sinaga tabia ya kuwasiliana nao. Yaani na sijawahi kujenga ukaribu nao. Oh, mwanzo kidogo tulikuwa na ukaribu na MBOSSO. Lakini baadaye alikuja kuleta naye alikuja kutuletea mambo yake ya sitaki kuliongelea sana, tulikuja kupishana, yani tulikuja kukosana.
Mambo gani? Mlipishana nini yani? Yaani mlipishana nini na MBOSSO?
MBOSSO bwana aligombana na mwanamke wake, akasema mimi ndo chanzo.
Kumbe mna ugomvi wenu tena binafsi wewe na MBOSSO.
Sijui kama ni ugomvi, ila tulikuja kublokiana kote.
Au?
Yeah, yani sijui mpaka leo kwa nini alifanya vile, na natamani hii siku nimuulize kwa nini aliamua kufanya vile, ila alinihusisha ugomvi ambao mimi sihusiki, yani sijui ni
Mwanamke gani huyo ambaye anazungumzwa hapa? Ama hajaifahamika?
hakuwahi kumtambulisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilionekana kama wewe ndio umemharibia yani.
Yeah. Ilionekana kama mimi ndo nimefanya sijui yani acha nimewagombanisha. Lakini siamini kama ni mimi ndo nimewagombanisha. Iko siku nitakutana naye nitamuuliza kwa nini alifanya vile. Kwa hiyo sasa hivi na MBOSSO hatuna mawasiliano, ila hata wengine sina mawasiliano.
Kwa MBOSSO akublock kwa maana yaani namba zako zote wewe.
Mimi ndo nilianza kumblock kwa sababu sikuamini alichokifanya nini, nilikuwa sitegemei. Yaani sijui nikwambieje. Nilikuwa namheshimu sana. Tunachat kila yani vizuri, tunawasiliana vizuri vizuri. Yani na hamna shemeji yangu ambaye nilikuwa namkubali kama MBOSSO. Lakini sijui kwa nini alifanya vile. Pengine alikuwa anataka kuyaokoa mahusiano yake, lakini mimi siamini kwamba kunifanya mimi nionekane mbaya ndio kungefanya aokoe mahusiano.
Okay.
Yaani alinikosea kiukweli.
Okay.
Yeah.
Bwana anaitwa Happiness, ex girlfriend wa BekaFlavor, member wa kundi la zamani la Yamoto Band. Story kidogo hapa tulikuwa tunataka kufahamu nini kimetokea, lakini ni vile vile ufahamu kwamba yeye anafanya makeup. So wateja bwana, inabidi wateja waje. Na swala la massage nadhani hicho ni kipengele cha watu wengi sana ambao wanahitaji nywele.
Na makeup, massage, nywele, nauza nywele, banio, vipodozi.
Una nywele gani? Nywele weaving na hizo wigs jamani.
Yeah, ila mimi tuongee tu, mimi nafanya chochote as long as money is concerned.
Okay. Okay.
Hata ukinituma Kariakoo nikakuchukulie nguo na
As long as inalipa, au sio?
yeah.
Okay, safi bwana. Mwanamke akichaga yani anauliza umeingiza shilingi ngapi, ndo maswali yake ya kila siku.
Sasa mimi nataka niingize mwenyewe kwanza kabla ya kuingiza.
Ah, yeah. Okay. Safi, ofisi zako labda tupige promo kidogo, mtu anafikaje na nini anakupataje kwenye masuala ya kibiashara?
Ofisi zangu ziko Sinza Makaburini, karibu kabisa na Mirado Hall.
Yeah.
Alafu napatikana kwa namba 0784 92 81 37.
Yeah. Hiyo namba ya biashara, sio unapiga piga unaanza kuleta maswala yako.
Ya biashara. Ya biashara.
Piga kama una shida ya kufanywa massage, unataka kufanya booking ya makeup na nywele na nini.
Na hapo kwenye massage.
Okay.
Massage inasisitiza sifanyi kama starehe. Kama wewe unataka massage sijui happy ending sijui nini, hizo mimi sifanyi. Mimi nafanya therapy tu.
Okay.
Ha.
Appending ndio inakuwa na balaa mwishoni eh.
Ya wateja wanaume wengi bana wakitafuta happy ending, happy ending. Hiyo mimi sifanyi.
Okay.
Mimi nafanya therapy tu. Kwa hiyo kama mtu anataka happy ending, kuna ofisi ambazo zinafanya happy ending zinajitangaza kabisa zile. Kama nitamwelekeza, nitamsaidia kumwelekeza, ila mimi hizo sisi hatufanyi kabisa.
Okay. Oh, yeah. Sawa, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Happiness. Make sure unamsupport kwenye biashara yake. Una account Instagram vile vile, taja jina lako ambalo unatumia, handle yako ya Instagram.
Jina langu la Insta Dr. Ruta Beauties and Spa.
Doctor
Ruta, R U T.
Kwa Kiswahili Reu.
Ya R U T.
Okay. Sawa, see you guys next time kwenye exclusive nyingine. Big time.